Ni mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Tupo na PCK pamoja na RAYVANNY, vile vile Harmonize. PCK ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa RAYVANNY akimwomba RAYVANNY aache kuwa anajibizana na Harmonize kwa sababu Harmonize ni msanii mdogo. Harmonize yani, PCK anamuona Harmonize ni msanii ambaye hamfikii RAYVANNY. Kwa hiyo PCK ametumia ukurasa wake wa Instagram kuja kuandika ujumbe mrefu sana akimuomba RAYVANNY asije akajibizana na Harmonize kwa sababu Harmonize sio level yake. Na unajua PCK ni mtu ambaye huwa haeleweki. Anaweza kukusifia leo kwa jinsi kama vile wewe hapa mwamba ananipenda mimi, huyu mwamba anapenda muziki wangu, huyu mwamba kuna kitu ambacho kakiona kwangu, kumbe sometimes waga tu ni huluka yake. Yaani anaweza kaamka na mzuka kukusifia ukajikuta kwamba wewe unapendwa na PCK. Lakini kesho yake tena akaja akakupondea. Nakumbuka kuna kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia sana Harmonize, lakini sijui ni sababu ni nini ambayo zimempelekea mpaka sasa hivi anaonekana vile amemchukia Harmonize. Kuna kipindi cha nyuma Harmonize aliweza kuposti zile pesa ambazo kwa ametunzwa, ilikuwa ni dola moja moja by the way, na akaja kuandika ujumbe mrefu sana akisema kwamba unajidai kwa pesa afu dola yenyewe dola moja, unajidai kabisa na mpaka una post afu unajiita msanii mkubwa, vitu kama vile. Akalalamika. Kwa hiyo watu wasema kwamba inaonekana sasa hivi PCK na Harmonize hawapatani kwa sababu ambao sisi hatuzifahamu. Sasa leo amekuja kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa msanii RAYVANNY akimuomba RAYVANNY aachane kabisa na kujibizana na Harmonize kwa sababu Harmonize ni msanii mdogo, afu kuzingatia RAYVANNY yeye ni msanii ambaye ana tuzo ya BET kwa Tanzania. Hakuna msanii mwingine yeyote ambaye ana tuzo ya BET kwenye nchi yetu ya Tanzania, si Diamond, si akina Alikiba, si akina nani, ila isipokuwa tu ni RAYVANNY. PCK kaja kuposti na kusema kwamba barua hii naomba ikufikie mdogo wangu RAYVANNY popote ulipo. Barua hii naomba ikufikie mdogo wangu RAYVANNY popote ulipo. Kwanza ningekushauri mdogo wangu ungeacha kuwa unajibizana na ndugu Chibonge au aka Mchomba Nchumali, kozi wewe ni star ambaye una tuzo ya BET, ambapo tuzo hiyo hakuna msanii yeyote kutokea Tanzania anaimiliki, kashaichukua hata siku moja, ni wewe peke yako. Pia ukumbuke kama Marekani wewe umeenda sana hata kabla yake, so why ubishane na Kibonge Mandosa? Pia umefungua lebo yako kubwa tu, ambapo kwa Tanzania ni lebo namba 1 kwa ukubwa na ina sifa zote. So nakuomba mimi kama kaka yako RAYVANNY, kuna kipaji nimekiona mtaani, hakika ukikichukua utakuwa umetisha sana. Akamtagi pale mtu ambaye amemwona ni star anaimba vizuri sana. Huyu binti anajua kuimba sana. Nilipomuona moja kwa moja nikakumbuka kwenye lebo ya Next Level Music hatujawa na msanii wa kike, hivyo nikaona ni bora nikufahamishe ili umchukue akawazime wote. RAYVANNY msanii namba 1 Afrika Mashariki anayemiliki tuzo ya BET, mchukue huyu binti. Kusema hivyo, naona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi. Ujumbe ambao alikuwa ameandika, ujumbe wa wazi au barua ya wazi kwenda kwa RAYVANNY akimwomba sijibizane na Harmonize tena, kwa sababu kama ni USA umeshaenda sana, ushapiga show nyingi sana kule. Kwa hiyo ni bora ukakaa kimya ukanyamanza tu, akiongea aongee, lakini wewe concentrate na vitu vyako, kwa sababu unamzidi kwa kila kitu. Wewe ndio msanii ambaye unatuza BET Tanzania nzima, hakuna kama wewe. Unasema huyu akaja kusema kwamba mbona unateseka na mdomo wako wenye fangasi, wapi Harmonize amemjibu? Katukana huko sema huyu naye kwani kwao Burundi hakuna wasanii? Mbona kila siku anakuwa anawataki wasanii wa Tanzania tu, anawataki kwa maneno, tumeshamchoka bana. Anasema katika watu ambao niliwaona wana akili pamoja na wewe brother, lakini kumbe wewe brother ni mpuzi tu, tena utakuwa aha, sasa vipi RAYVANNY na Harmonize hiki huyo show? Kaandika vitu vya ajabu kwa makasiriko na hasira zote. Anasema kwamba alafu kuwa na beef na mwanaume mwenzio ni ushoga huo, na anaku hadi ufike mbinguni utakuwa umechoka sana PCK, tumeshakuchoka kila siku na hiki, kesho hiki, kesho hiki. Hivi wewe mwanaume gani wewe bana, tumekuchoka basi. Nasema kwamba wewe nawe hueleweki kama chaja ya kobe, mara kumponda Diamond, mara kumsifia. Ka wewe kiboko, kiki zako zote zinabuma, hauna jipya brother, kaa pembeni kabisa. Sema boxer. Wanasema kwamba box mwenyewe hukupa uchawa. Okay? Wanasema kwamba Yaani wewe watu naona wamemtukana sana hapa, ni mashabiki wa Konde Boy. Baada ya kuona msanii wao anatukanwa, anadhalilishwa, anaambiwa kwamba silinganishwe na RAYVANNY kwa sababu RAYVANNY ni msanii mkubwa sana. Kwa unaona hapa watu wengi wamepanic sana, wamekuja kuandika comments ambazo hawajapenda kwa sababu kwa kile alichokiandika PCK. Huyu anasema kwamba wewe ni fala, huna akili, unamfananisha huyo Mnyakyusa na Konde Boy. Unajielewa kweli wewe? HARMONIZE yupo juu sana kwa hicho kisanii chenu ambacho bado hiyo lebo ipo chini ya WCB. Hasa HARMONIZE ana lebo yake binafsi bila kumtegemea mtu yeyote. Alafu wewe fala fala fulani tu PCK unapenda kutafuta sifa, huna lolote unalojua kuhusu watu wanatukana sana. Anasema kwamba huyu wewe ni umbwa. Huyu ni umbwa kabisa. Unaniudhi mimi hivi, lazima tutafute kiki nyota. Jamani, anaandika vitu vya ajabu, wanabananisha alafu Kiswahili inakuwa kijanyoka. Wasema kwamba maisha magumu kwa kweli. Najua hapo shakula 100,000 ya mtoto wa watu, ndio maana unamlilia mtu kwa kumponda mtu, alafu kesho tena unamlilia uliyemponda akusaidie. Acha upumbavu wewe PCK, fanya kitu ambacho ni cha maana. Wasema kwamba yani umeanza kumsifia kumbe una shida. Kwani wewe promota, kwani wewe promoko, mchukue huyo msanii wako, alafu kadi siku unavyozidi kwenda unazidi kuwa chizi. Wewe wala sio promota, wewe ni poromoko, maana akili imeporomoka kila kuchao. Wasema kwamba mani mbona utazi kaandika vitu vya ajabu. Wasema kwamba kwani huko Burundi kwenu hakuna wasanii watetee? Sisi kwetu tuachie wasanii wetu tupambane nao wenyewe. Nenda kwenu Burundi kawatetee. Wasema kwamba msainishe wewe unayejikuta una pesa na unajisheua kila siku mtandaoni kwa mbwembwe nyingi, kumbe unajua mziki hauhitaji hayo mambo yako unayofanya kishamba. Sisi ndo mashabiki tunaochagua yupi msanii bora na yupi ambaye si bora. Kwa kaa kwa kutulia wewe. Sema wewe jamaa, nahisi betri zimechoka, huna akili kabisa. Naona unaishi kwa usanii usanii tu, maana akili yako sijawahi kuielewa hata siku moja. Wasema kwamba limesha hilo brother, kwamba huyu hapa kwanza ni Fulei na aende kwao ayamalize na tuachie sisi mambo yetu ya Tanzania. Lakini Watanzania sisi ni wakalimba na jamani, mnaposema kwamba aende kwao siende Burundi, sisi wote ni Afrika, sisi wote ni watu wa East Africa, watu yaani unajua zile inakuwa sio shikaji kwanza hata kumpondea mwenzenu mara atoke afanye nini kwa sababu ya ushabiki. Mambo ya ushabiki wa muziki anabaki tu kwenye ushabiki, lakini siku ya kwanza kufukuzana inakuwa sio shikaji. Sijui una maoni gani, weka comment yako mtapita nao. Lakini kama ndio mara ya kwanza tumia channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.